Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati, tunakutana tena kupeana stori zile zote za moto za town, na nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wote ambao ni wageni katika YouTube channel yetu, basi ninakupa nafasi hivi ya kujoin familia ya Bongo Media kwa kuhakikisha kuwa una subscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kupata habari pale tunapojaribu kuziposti. Basi usisahau kusubscribe na kuturn on the notification bell kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kisha alama kengele. Na pia kwa wale tayari ambao ni wanafamilia wa Bongo Media, basi usisahau kudrop comment yako nzito, na tunazingatia comments, ndio maana kuna baadhi ya comment ambazo huwa tunazifuta ni kwa ajili ya usalama wetu na usalama wa wengine ambao wataweza kupita, kwa sababu wapo baadhi ya watu ambao walikuwa na drop comment ambazo kidogo sio nzuri au zenye maudhui ambayo sio mazuri. Na naweza kusema kwamba katika siku hii ya leo basi Zuchu aliweza kupost katika Instagram account yake ya story na kuweza kutoa maneno kadhaa ambayo yalikuwa yakiwekwa katika mitandao kwamba kwa nini Zuchu hakuweza kuhudhuria katika enjoyment party ambayo ilikuwa imefanyika hapo mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanikisha mziki wa Enjoy ambao ulikuwa umeshirikishwa na Diamond ukiwa ni mziki wa Jux. So tunakuja kuona kwamba kulikuwa na maswali mengi kwa nini Zuchu hakuweza kuhudhuria, na kama alikuwepo Dar es Salaam basi iwaje hajaweza kupata nafasi ya kushiriki. Basi majibu ya Zuchu yalikuwa kama ifuatavyo. Aliweza kupost habari hii na kusema kwamba yeye sio mtu wa kushiriki sana katika parties tofauti tofauti, na huwa hapendi kukaa sana kwenye kioo kuonekana kwamba basi yupo amemganda sana Diamond. Sometimes anahitaji uhuru, na pia ameweza kufunzwa na mamaye juu ya uwepo wa mahusiano. So hiyo ndo ilikuwa ni comment ya Zuchu. Naomba udrop comment zako juu ya hili ambalo limeweza kutokea. Na kiupande wangu ningeweza kusema kwamba Zuchu alichokifanya ni sahihi, kwa sababu tunafahamu kwamba amefundwa vizuri huko kwao na pia ana mapenzi ya dhati kwa Diamond na anamwamini. So hata kwa lile lolote ambalo linaweza kutokea, basi anaamini kuwa Diamond ni mtu mzima na chochote ambacho kinaweza kutokea ambacho kinaweza kuhatarisha mahusiano yake, basi amejaribu kukiweka mbali kutokana na yale ambayo aliweza kufundwa. So back to back again tunakuja kuona kwamba Zuchu hakuacha kujibu na kusema kwamba sometimes inabidi ifike muda mwanaume ajue thamani yake, na pia mwanaume mwenyewe ndo atajua chaguzi sahihi katika maisha yake. Pia kumbana mwanaume au kumbana mtu katika mahusiano, basi sometimes unabidi umwache ili aweze kujipa mitihani na kuweza kuishinda mwenyewe pasipo uwepo wa huyo mtu. Anyway, naona ni kitu kizuri ambacho ameweza kukifanya Zuchu katika siku hizi za karibuni. Yote ni kuhakikisha kwamba Diamond anaweza kubaki katika upande wake, na hii ni picha nzuri kwa upande wangu na hata kwa upande wa watu wengine, na hisi itakuwa ni picha nzuri kwa sababu uaminifu ni kitu kikubwa kuliko maneno na kusikiliza walimwengu, kwa sababu walimwengu huwa wanakuja na yao. So nikukumbushe wewe ambaye tayari ni mgeni katika familia yetu, basi naomba uweze kuchukua nafasi hii kusubscribe na kujoin familia